Bana, najua kwa kipindi chako chote hujawahi kusikia hili, na leo basi nimeamua kukuletea. Mwanadada huyu alitaka mpaka kujitoa uhai wake kwa yale ambayo yalimkuta katika maisha yake. Nikuweke wazi, mbali na hivyo ameamua leo kufunguka mambo gani ambayo yalimkuta katika maisha yake katika kipindi cha nyuma, kiasi cha kwamba akaona kama vile hii dunia hayupo sawa tena. Kwenye hii dunia akawa analia, akawa anatoa machozi na hakuwa sawa kwa kipindi kirefu zaidi, na hapa ameamua kufunguka leo.
You guys have been there. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sijashare na nyie kwa sababu nilikuwa ninaogopa kama sijui nilikuwa naogopaje, sijui nilikuwa naogopa kuonekana kama yo haiwezekani. Lakini to be honest, nimeugua vitu vingi sana. Wakati wa watoto nimepata zile postmortem, sijui kujisikia kujiua several times. Nimekuwa nikilia sana, nipata depression na sijui tatizo ni nini. It's not like nakosa chakula au kuangalia watoto, lakini tuseme tu kwa ufupi, doctor mmoja aliniambia tu bila kunificha, yani niliugua uchizi. To be honest, niliugua uchizi, nilikuwa chizi. Sema kuna kuficha ficha ile nini nini na nini, lakini ni mental health, ni maswala ya mental health. You guys mnahisi mambo ya mental health, it's a lie. Mi amenikuta nimekuwa mental bin chizi. Right now ndo kama na recover lakini narudi kwenye uchizi, kama na recover lakini narudi kwenye umento. Guys, ongeeni na watu wenu, ask them if they are okay. Pigie rafiki yako hata kama ni wa muda, mwambie tu bro,
Pia amegusia swala la kumpigia rafiki yako aliyoko karibu na kumuuliza, je, upo sawa? Yaani usimwache mpaka muda unaozidi kwenda ndio uje basi umuulize katika siku zijazo. Mbali na hivyo, amegusia swala lake la kutamani mpaka kunyoa nywele zake zote, lakini akasema kwamba kama nikizinyoa inawezekana kwamba muda ambao nitakuja kukumbuka basi nitakuwa nimeumia sana, kwa sababu nimezitunza nywele zangu kwa muda mrefu zaidi. Na ipo wazi, kama ukiniona basi kwenye saluni yako please naomba unitoe na nifukuze kabisa. Hiyo ndio itakuwa namna ya wewe kunisaidia. Basi na mengine mengi ambayo ameongea, msikilize hapa.
ninyoe kama mabuda, nataka nitoe nywele zote. But what I remember, kitu nachoweza kukumbuka ni kwamba kumbukumbu zangu zikinijia vizuri, naweza nikajuta kunyoa nywele. So na kuomba ukiniona kwenye saluni yako usininyoe, nifukuze. Yeah. Maybe hivyo ndo utakuwa unanisaidia kwa sababu I feel like fucking shit. Nipende kusema asanteni sana, thank you guys. Na wengine mnanipigia simu, mnaonyesha like you guys care. Thank you. Samanini maana nimeshindwa kupokea simu zenu kwa sababu I'm not really fine and sitaki muwe na wasiwasi. Niko sawa kidogo. Navyokuwa sipokei simu, yani ni just, you know, if you understand. Asante sana. Depression is very real. It's very real na haitokei kwa wanawake tu, hata wanaume wanapitia depression. It's just tu kwamba wanaume wanahichi hapa, alafu ni wagumu sana kushare mambo yao. Lakini kama tungefungua mioyo ya wanaume tunge